Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Siku ya leo kwa ufupi nitaenda kuelezea jambo ambalo Roho Mtakatifu alinifunulia ambalo limekuwa kilio changu, mzigo kwa ajili ya kanisa, ajili ya watu wengi wanaopotea kupitia hila hizo za adui. Wakati ule Bwana ataposhuka kulichukua kanisa lake, maovu ya mwanadamu yatapowekwa wazi, ndipo mwanadamu atakapoona alikuwa ni mpumbavu, ndipo mwanadamu atakapoona hajui kitu. Roho Mtakatifu alinionyesha jambo ambalo linaendelea katika majukwaa ya muziki wa Injili. Watu wameacha kumwabudu Mungu wa kweli kwa kuabudu katika roho na kweli, bali wameanza kuwapendeza wanadamu, si kumpendeza Mungu. Roho Mtakatifu alinionyesha wakati ambapo Bwana atakuja kulichukua kanisa lake. Nikaona pia watu katika mapango wana muziki wa Injili hapa Tanzania tena, vijana kadhaa nikaona wakushuka, kumbe walikuwa ni maagenti wa shetani. Walikuwa wanafanya kazi ya mapenzi ya shetani. Nami nikauliza, hadi wewe si uliimba wimbo fulani ambao ni maarufu sana Tanzania, unapendwa sana Tanzania. Mpendwa, watu hawa ukitaka kuwajua, angalia mwanzo wao, kusudi la mwanzo wao ilikuwa ni nini, wito wao, jambo ambao walilipenda mwanzoni, angalia walipenda nini. Mpendwa, ipo changamoto, watu wanaimba upagani, wanapendeza Mungu, lakini Bwana anasema saa inakuja, anasema sasa ipo, wamwabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, na ndio hao watu ambao Bwana anawatafuta ili wamwabudu. Mpendwa, angalia nyimbo unazoziimba, angalia nyimbo unazozisikiliza, tuwe macho.